Sasa usiombe. Dada alikulia JKT, baba nyanya nyanya, ndio moto unawaka hapo. Wametoka kuoana, wameenda nyumbani honeymoon, wamerudi, wanaenda sasa kujitegemea. Anaamka asubuhi wa JKT, dada anaamka we, anamwamsha mwenzake, tuombe. Anasema tuombe. Omba kwa niaba, linaomba Baba katika jina la Yesu umetulinda. Hai, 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 hai. Amen. Anamuuliza umeamkaje? Salama. Okay, mimi ndo naenda hivi. Linaamka we, linaenda kupiga deki, kufanya hiki, kufanya hiki. We unaamka na mswaki wako. Unaweza kunipelekea maji bafuni? Anakuuliza pardon? Unasema unaweza kunipelekea maji bafuni? Sasa kwani si nataka kuoga. Unasemaje? Nataka kuoga. We nimekuuliza wakati tumeamka, umeamkaje? Umesema salama. Sasa mtu mzima naanzaje kupelekea maji bafuni wewe? Naanzaje? Kwa mfano ndoo ile pale, bomba lile, kinga maji kaoge. Kama hutaki kuoga kaa na majasho yako. Mimi kuna shughuli naendelea hapa. Unasema mke wangu ana kiburi, mke wangu kwa kweli haniheshimu. Hapana, ulioa mwanajeshi, nenda na gwaride lake. Ulibeba afande, kanyageni gwaride mpaka mwisho wa safari. Unasema na kiburi. Kiburi kiko wapi? Amesema ndoo ile, maji yale, teka. Maana mazingira aliyokulia hakuna mtu aliyekuwa anapelekwa maji bafuni. Hakuna mtu ambaye alikuwa na, kila mmoja ni mgonjwa tu ndiye aliyepelekewa maji, alifuliwa nguo. Mzima yeyote ni kila mmoja na kandoo kake, wamepanga foleni bafuni. Baba na kandoo kake anamgongea mama, oya, haraka umo. Malezi. Kwa hiyo mke wako unamchukia bure, hana kiburi. Mume wako usifikirie ni katili, hapana. Uliolewa na afande. Umeoa afande. Nenda na gwaride lenu la hey, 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 mpaka mtakapofika mwisho wa safari. Hakuna aliyekutafutia afande. Ulitafuta mwenyewe, mwenyewe ukasema hai hai. Nauliza tena, wangapi wameoa? Punga mikono juu. Na waliolewa? Unaishi na nani? Afande au wanyanyanyanya? Kwa sababu kama ni wanyanyanyanya, ni wa kwako, ni mzigo wako, nenda nao. Beba, tafuta, kata, jitwishe, peleka mwisho wa safari. Maana huwezi kurudisha, ni mzigo wako. Mke wangu ni mzito, mzito. Yaani hata nikisema songa ugali, sufuria lenyewe tu linasafishwa mwezi. Yuko tu kwe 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 kwe. We mama fulani njaa, ndo nimekazana. Ujue huyo ni wanyanyanyanya, mbebe. Chukua sufuria lisugue wewe. Kwani ukisugua wewe ugali hautakwenda sawa? Kwani ukisonga wewe ugali hauwezi kuiva? Mambo ambayo unajua mwenzangu hawezi, mimi ndio nilibeba nyanya nyanya. Beba mzigo huo. Amen. Haleluya. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu? Nafungua kichwa chako. Ugomvi mwingine mnaogombana kwenye ndoa yenu, shetani hayupo, ni mazingira aliyokulia kila mmoja yako tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo shetani amechezea ni hapo kwenye ndoa. Mwenzako alifikiri amepata smartphone, amepata Tecno, kumbe kaolewa na kipande cha sabuni, kumbe kaoa kipande cha mbao, kumbe cover limeandikwa original, lakini original yenyewe ndani haipo. Unavyojiona wewe, mwenzako amepata original au kipande cha sabuni kinamtakia ufuaji mwema. Ndio maana tunafundisha haya masomo. Tunatamani kurudisha utu wako, tunatamani kurudisha original yako, tunatamani Mungu akukarabati upya uwe yule aliyekusudiwa, maana yuko aliyekuwa amekusudiwa. Wewe tunayekuona yawezekana sio original. Ndio maana mapovu kwa kwenda mbele. Ndio maana hata ukikosea kutubu ni ngumu, maana ni kibao. Ndio maana tukikosea huwezi kuomba msamaha. Ndio maana tukikosea huwezi kumwomba msamaha mwenzako. Kila wakati unajiona wewe ndio uko perfect, mwenzako ndio mkosaji. Yaani kama vile wewe ndio malaika hukosei. Lakini sio tu kwamba malaika, kwa sababu hata malaika walikosea. Asiyekosea ni mmoja tu, Jehova Mungu wetu aishie milele. Huyo ndiye ambaye hakosei. Amen. Eti Mungu anakosea? Mungu hata kikuzaba kibao unatakiwa kusema amina. Mungu chochote anachokifanya yeye ni kwa utukufu, hakosei. Unajua kwa nini Mungu hakosei? Hana wa kumkosea. Yeye ndio top. Ni kama wababa wanavyojinasibu kwamba wao kwenye familia huwa hawakoseaki. Uliwahi kumuona mwanaume amechelewa kurudi nyumbani, anaomba msamaha akiwa mlangoni, kwamba jamani, samahani nimechelewa, hodi, naomba mnifungulie mlango, samahani nimechelewa. Akifika pale ni kokoko. Nani? Hata ajibu kokoko. Tunauliza nani? Fungua. Kuna katoto katasubutu kusema baba, saa 6 hii umetoka wapi? Kama akajala kofi la kipima joto. Kwa sababu anaamini yeye huwa hakosei. Hata kiangusha chupa ya chai, be. Watoto, hey baba, nini? Okota. Halafu anasema vichupa vya Kichina hivi vibovu vibovu nitachukua. Dondosha mtoto sasa useme baba, kichupa cha Kichina Kichina. Yaani yeye anakosea kwa bahati mbaya. Wewe ni makusudi. Kwa nini? Anajiona yeye ndiye top wa familia. Amen. Ndio maana hata wamama hata kumuuliza kwamba umechelewa wapi, anauliza sio direct, indirect. Anauliza kwa swali la upole lililotoka kwenye moyo ulioharibika. Baba fulani, siku hizi mnachelewa kazini. Kwa kweli huyu bosi na yeye awe awage na hekima. Yaani hawezi hata kusema umeniumiza. So, yani anauliza sio direct, indirect. Kama vile hajaumia sana. Utakuja kumuona tu kwenye maombi kwamba kumbe aliumia. Anapofanya maombi mnaenda kulala, baba, yako mambo mengi yaliyotukwaza yameumiza mioyo. Sisi ni binadamu, utusamehe Bwana, maana namwombea na mume wangu ili aendelee kuwahi, maana haya nayo yanaumiza moyo. Ndio unajua haya. Amen. Kama unaelewa piga makofi mengi na vigeregere. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuiba original yako. Mungu wakati anakuumba alikuwepo, ulikuwepo mahali fulani, ulikuwa mtakatifu kwenye ramani ya Mungu. Yawezekana hukuwa hivyo ulivyo, kwa sababu nimesema Mungu hakupanga kuumba walevi, hakupanga kuumba malaya, hakupanga kuumba wachawi, hakupanga kuumba hivyo. Ndio maana Mungu anashangaa, niliumba watu watembee kwa miguu, anakutana na watu wanapaa wako angani, anasema huyu naye niliumba saa ngapi huyu wanapaa sio mwewe?